Na huyo mtoto vile anataka umwandikie barua alafu umesaini. Bwana asifiwe. Kristo Yesu ni Bwana. Niko na dakika 20 ambayo ni ya kuhubiri Injili. Just only 20 minutes for this particular sermon of the day. Na inapendeza. Number one. Number one. Mzazi akishasomesha mtoto ama mzazi akipeleka mtoto ndani ya shule anabaki na kujiinua, na hakuna mzazi anayewaza kuombea mtoto wake. Mzazi hata anaweza kuanza kuwa na ubishi, mbona fulani alipeleka mtoto wake kwa shule mzuri kuliko mimi. This habit must come to the end. Ombeeni watoto. Bwana asifiwe. That's number one. Ombea mtoto. Toka ndani ya kujisifu ya kwamba mimi nimesomesha mtoto wangu katika shule mzuri sana. Come out from that momentum. Ombea mtoto. Wazazi nawaambia ombea nini? Watoto. Kutoa pesa kwa ajili ya mtoto kulipa school fees haitoshi. There's nothing good can sustain your child kwa shule kama maombi. Mmebaki na furaha. Kwanza hata ukikumbuka tu mtoto wako kwa shule fulani, you just go in the motion. Watu wanafikiria kwamba tu unaruka unaimba wimbo unakupendeza, wimbo wa Mungu. Kumbe unajisifu ndani yako ya kwamba nimepeleka mtoto shule mzuri. Come out from this. Nyenyekeeni, ombeeni uzao wenu. Huu mzigo wote nimewachia mchungaji. Ndiye anasikia pain ya mtoto. Wewe umebaki ndani ya furaha na kujisifu na kujigamba. Bwana asifiwe. Wazazi wainuke na waombee watoto wao. I'm specific, siku hizi shule mingi haziruhusu mambo ya wazazi kuenda kwa maombi kwa watoto. Sasa it is your privilege to stand firm as you. Simama wima kama wewe, alafu fanya nini? Ombea mtoto wako. Bwana asifiwe. So nitaomba na nyinyi, tasimama na nyinyi, na niko na hakika watoto walio katika wingu ambalo Kristo Yesu amenipa, I'm sure 100% hawataathirika. Nawaambia please, tafadhali tuombee watoto. Nataka kuhubiri, nataka nikupatie utangulizi wa Injili ya leo ndani ya kitabu kile tunaenda kuhubiri. Hicho kitabu nataka nikupatie utangulizi so that you can stand firm na ujue ya kwamba unatoka wapi, unaenda wapi, unafanya nini. Nasoma barua ya Paulo. Nasoma barua ya Paulo. Paul Apostle founded the church in Corinthians around 50-51 AD, spending 18 months there during his second missionary journey. He later wrote two. He came to write letter to Canonian New Testament. That letter to this committee In 1 Corinthians and 2 Corinthians to address several foundation and functionalism, morally issues, questions about worship and the challenge that his apostolic authority. Paulo aliandika hii barua mwaka wa 50 na 51, na aliandika barua ambayo imesimamia cardinalism. Cardinalism, na ilikuwa inaongea, hii barua inaongea about authorization ile ambayo alipewa in apostolic missionary. So alikuwa anajieleza, anaeleza miezi yake 18 katika nchi ya Wakorintho akiwa ana lay down the foundation of this particular church that he laid down in the Corinthian. So now napata injili yetu ndani ya kitabu cha Wakorintho wa pili vile ilivyoandikwa na mitume Paulo akiwa anaandika hii barua specific kwa kanisa la Wakorintho. So Corinthians chapter 2, 2 Corinthians then chapter 12. Wakorintho wa pili alafu sura ya 12, naenda kuhubiri mpaka mstari wa 12. So I want to talk something about Paul was talking on the church of Corinthians. Katika kanisa la Wakorintho Paulo alikuwa anaongea. Bwana Yesu asifiwe. So we as a church of Kawangware, we want to learn for what this man of God have gone through and what he admires and what he acquires to be or to be being done in the church, specific in New Testament. In New Testament anataka tufanye nini huyu mitume Paulo? Huyu mitume Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. So now, shika imani. Nataka sasa kuhubiria Injili mistari 12, ninaomba alafu naona something to do. Nani ako na Biblia Kiswahili? Asome First Corinthians, Second Corinthians, Second Corinthians chapter 12 verse 1. Verse 1. What does it say? Yes.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mstari wa 12 aya ya kwanza. Sina budi kujisifu, sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini naifililiza maono na mafunuo ya Bwana.
I must go on boasting, although there is nothing to be gained. I will go on to visions and revelations from the Lord. Paulo anaambia Wakorintho, sina budi kujisifu kwa ajili yenu, lakini katika hiyo sifa ni lazima nitimilize maono na malengo ambayo nimepewa kwa ajili yenu. Huyu mtumishi anajiona kama ameingia katika nchi iliyo na ungumu, nchi ambayo iko na shida, lakini anasema nitajisifu kwa sababu malengo, vision and message that God has given to me, I must fulfill that vision. Praise God. Bwana asifiwe. Sifa nyingi, sifa nyingi Sifa nyingi huacha watu katika mataa, lakini Paulo anasema mimi nitajisifu kwa sababu ya kazi ile ambayo Mungu anafanya ndani yenu na malengo ile Mungu amenipa kwa ajili yenu, ni lazima nitaitimiliza. Sema amen. Wakati wewe unakuwa ndani ya sifa, sifa yako inakusimamisha ama sifa yako inakumaliza. Paulo anasema hata kama si kujisifu ni kubaya, wacha nijisifu kwa ajili yenu, na lakini maono na vision niliyopewa kwa ajili yenu lazima niikamilishe. Amen. Kukamilisha maono. Yaani Paulo ako na uhakika ya kwamba yale alitumwa ndani ya Wakorintho lazima ataenda kuikamilisha. Wewe, are you sure unaenda kukamilisha maono ambaye ulipewa na Mungu kwa ajili ya huduma huu? Verse 2.
Namjua mtu mmoja lakini katika Kristo, yapasa sasa miaka 18, kwa kwamba nalikuwa katika mwili sijui, kwamba nalikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
I know a man in Christ who for 14 years ago was caught up to the third heaven. Whether it was in the body or out of the body, I don't know, but God knows. Paulo anajiuliza, anasema, anaambia Wakorintho, mnavyoona mna hii, kwa muda wa miaka 14 ninajua mtu mmoja, sijui kama alikuwa ndani ya mwili ama sijui kama alikuwa ndani ya Kristo, lakini najua huyu mtu. Sema amen. Wewe unajijua namna gani? Are you Oh, Bwana Yesu asifiwe. Are you working on your own body or do you know somebody for some years alikuwa ndani ya roho ama alikuwa ndani ya mwili? How can you discover that particular person? Lakini Paulo anasema ya kwamba mimi najua jambo moja, ajuaye huyo mtu kama alikuwa kwa mwili ni Mungu, na kama huyo mtu alikuwa kwa roho ni Mungu. But on me, on my side, I cannot judge that particular person. I know for the 14 years, for 14 years, I know that particular person, but I don't know he was on the body or he was in Christ. How can you confirm that particular verse? How can you elaborate? Unaweza kupea namna gani ufafanuzi wako? Wewe unanijua namna gani katika hiyo miaka umemaliza na mimi? Unanijua namna gani? Unaulizwa katika miaka yako 20, unaulizwa nini? Ninajua kuna mtu mmoja niliyekaa naye zaidi ya miaka 14, niliyekaa naye zaidi ya miaka 18. Sijui kama alikuwa ndani ya mwili ama alikuwa ndani ya roho, lakini najua kitu kimoja kwamba ajuaye kama alikuwa ndani ya roho ni Mungu, na kama alikuwa ndani ya mwili ajuaye ni Mungu. How can you judge me? Thank you, Jesus. Verse 3.
Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa katika nje ya mwili sijui, Mungu ayajua.
And I know that this man, whether in the body or apart from the body, I don't know, but God knows. There's nothing you can elaborate if you cannot stand to judge in God. Utapigana na mtu ukisema ya kwamba ako ndani ya mwili na kumbe mtu ako ndani ya roho, ako ndani ya roho na kumbe mtu ako ndani ya mwili. Ajuae kama ako ndani ya mwili ni Mungu, ajuae kama ako ndani ya roho ni Mungu. Kila jambo linaisha na Muumba. Each And everything goes with God. We finish with God. Then we start with God. We judge in God. Then we finalize in God. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Najua huyu mtu. Paul took a very good 14 years of observation. We unataka uchukue dakika 3 umesha kujua ule ni malaya. Dakika 3 umejua ule ni mzinzi. Dakika 3 umejua ule ni kahaba. Dakika 3 umejua ule uko ndani ya mwili. Dakika 3 hata akianza kuimba hapo anasema kwamba wachana huyu anaimba mwili. Wachana huyo. But Paul took a very good 14 good years standing on the gap between God and that particular person. Na mpaka ikafika wakati mpaka Paulo mwenyewe akashindwa kuamua huyo mtu ako ndani ya roho ama ako ndani ya mwili. How do you? That is verse 3. Verse 4.
Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzii mwanadamu ayanene.
Yes. He was caught up into the paradise and had impressible things, things that no one is permitted to tell. Oh, Bwana asifiwe. Maneno ya makufuru yale Kristo alisikiza msalabani ni maneno yale ambayo mtu hawezi kubali kuyasikia. Wakisulubisha Kristo hawakujua wanasulubisha mwana wa Mungu. Wakimpiga na mateso hawakujua kama wanatesa chombo kile ambacho kimeteuliwa. Walipokuwa wakimnenea hawakujua kama wananenea mteule. Wanamnenea maneno ambayo haistahili yeye kusikia, lakini ilimlazimu apate kuyasikia. Sema amen. But at long last he was caught in the paradise. At long last he was caught on the paradise at a safe place. What is your judgment? Wewe utajipata wapi? How do you judge your servant? How do you judge somebody working in the church? How do you judge your fellow evangelist? How do you judge your fellow mama kanisa? How do you judge anybody in the church? Unamjudge, which category do you set that particular person in? Paul took 14 years. How many years have you studied that particular person to know that he or she is the body or she or he is in the spirit? Verse 5.
Kwa habari za mtu kama huyu najisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu.
I will boast about a man like that, but I will not boast about myself, except about my weakness. Paulo akifikiria kwamba Yesu Kristo ako na yeye anajisifu. Paulo akifikiria kwamba alibadilishwa jina lake kutoka Sauli mpaka Paulo, anajisifu. Paulo akikumbuka ya kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza kujua ya kwamba Yesu anaongea Kiebrania, anajigamba. Paulo akifikiria kwamba amejazwa kipaji cha Roho Mtakatifu, anajigamba. Sema amen. Kwa maana ni yeye pekee wa kwanza kujua Yesu anaongea Kiebrania. Akati alikuwa anaenda Damascus, akaangushwa chini na thunder, akaanguka chini, sauti ikamuita, Sauli, Sauli, mbona wananitesa? Akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ndiye Kristo. Kristo alikuwa ananena naye katika Kiebrania. Akainama chini, akatubu dhambi zake. Paulo akikumbuka ya kwamba ndani ya watumishi wote, ndani ya kina Petro, ndani ya kina Yohana, ndani ya kina Simeoni, hakuna aliyejua Yesu alikuwa anaongea lugha gani. Lakini mimi Sauli, ambao mimi ni Paulo, ambao nilikuwa mtenda dhambi, ni mimi nilikuwa wa kwanza kujua Yesu anaongea Kupitia kwa njia ya Roho Mtakatifu anajigamba, anasema hakika nimejigamba because I am on the Spirit, because I talk to the Spirit owner. Niliongea na mwenye Roho Mtakatifu, anajigamba. Lakini anasema nini? Because of my what? Because of my weakness. Lakini kwa ajili ya udhaifu wangu sitajigamba. Nani ana udhaifu hapa? Nani ana udhaifu? Muda anasimama anaanza kujigamba kwa ajili ya udhaifu aliye nayo. Hajigambi kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani, hajigambi kwa sababu Roho Mtakatifu amesimama na yeye, anajigamba kwa sababu ya udhaifu wake. Anajigamba kwa sababu mileage ile ambayo ameenda. Bwana asifiwe. Yuko siku moja nilikuwa napita kwa nyumba fulani. Huyo mtu aliongea na Kifaransa. Macha od chande chal kaka duka. Nyumba iko soko. Na kujua kama nilisikia Kijaluo vizuri. Ile nyumba iko soko. Sasa ukikumbuka nyumba iko soko, sema amen. Nyumba iko nini? Nyumba iko soko. Yaani mtu akiingia kwa hiyo nyumba akitaka TV hata mbili atanunua na ubaki na TV. Akitaka vikombe atanunua na ubaki na vikombe. Akitaka masahani atanunua na ubaki na masahani. Nyumba iko soko. Yaani unajigamba kwa udhaifu wako. Sekarabo sekarida. Lakini haujigambi kwa sababu I thank God, Bwana amenipa kibali, Bwana amenipa kipawa, na tena amenizingira, na tena ameniosha, tena ameniweka katika msingi nao nastahili. Umenyenyekea hapo utaji kitu. Lakini ukikumbuka mimi niko na TV dunia mzima. Amen. Ufa yako ukifungua tu kwa ploti, mabati yote kutoka laini ya kwanza kama gari ya Butere. Ufa yako kwa nyumba namba 1. Ule ako nyumba namba 50 na ule ako chini na ule ako juu. Anasikia crusade iko hapa nje, kumbe ni ufa yako. Amen. Anasema kwa ajili ya unyonge wake hatajigamba, lakini atajigamba kwa ajili Bwana amemsimamisha. Atajigamba kwa sababu Bwana anamsikia. God can perform a miracle through that particular person. So this man is very proud because God can use, Jesus can use him. Come on. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh, yes. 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 Lea kipawa. Lea kipawa. Usiharibu kipawa. Lea kipawa kile ambacho umepewa. Lea kipawa ni msaada kwako. That is verse 5. Give me verse 6.
Maana kama ningekuwa kujisifu, singekuwa mpumbavu, kwa sababu ningesema ukweli. Lakini najizuia ili mtu asihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu na kuyasikia kwangu.
Even if I should choose to boast, I should not be a fool, because I will be speaking the truth. But I refrain so no one will think more of me than is warranted by what I do or say. Paulo anajiona kuwa mjinga, ako na kipawa lakini ni mpumbavu. Ako na kipawa lakini hajioni kama yeye ni kitu. Ili wale ambao wanataka kusikiliza mausia yake anavyonena wamsikilize akiongea. When you become a fool, people hears you. When you become a fool, people understand you. When you become a fool, people comes near you because they want to acknowledge what is happening in a fool. Wanataka kujua ni kitu gani kiko ndani ya mjinga mpumbavu. Bwana asifiwe. Lakini ukijigamba, ukijiweka mzuri, amen, watu wanakukimbia. Lakini kama wewe ni mjinga, Watu wanataka kuja kuona mjinga ni nani, huyu mtu anafanya nini, nguo zake tu mzuri, anafanya namna hii. Sema amen. Bwana asifiwe. Toka hapa nje saa hii, toka tu hapa nje saa hii, kwa barabara, eh? Kwa barabara, kando tu ya barabara, na uchukue koti uweke kwa miti, alafu anzie tu hapo, Yesu, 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 Yesu. Nani huyo? Ni Yesu. Umemwona? Ndio huyo, ndio huyo. Watu wanakuja kuona huyu anasema Yesu, alafu anasema Yesu mwenyewe ndio huyo. Wanataka kuona wewe ni mtu aina gani. Bwana asifiwe. Lakini kutoka hapa nje unaanza kupatia ushuhuda, nilikuwa masikini, sasa nimetajirika, angalia gari ndio hili, sasa nimetajirika, hata pesa ndio niko nazo, kujeni muokoke mtajirike. Anajua kwamba oh, huyu anataka pesa, anasanya apate sadaka. So Paulo ako katika nchi ya Wakorintho na anawaambia kwamba yeye ni mjinga, is a fool.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo haya nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Hey. Mwiba uliokuwa ndani uliwatoa, hawezi kubali urudi tena, tena rudi awe mjumbe wa shetani. Mjumbe wa shetani. This man was a message for the devil. Or because those surprising great revelation, therefore, in order to keep from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of a Satan to terminate me. Mwiba. Pa. Sauli. Katika maringo yake anafikiria kwamba huenda ikawa anaweza kurudi nyuma tena niwe mjumbe wa shetani. Na hivyo ndivyo watu wanaendanga. Kidogo tu mtu anakuwa tu kidogo, anakuwa tu muombezi mzuri, mhubiri mzuri, mtu mzuri kabisa. Anarudisha ule mwiba ambao ulikuwa ndani tena anageuza kwa mjumbe wa shetani. Mjumbe wa shetani. Sasa anapiga kanisa, anapiga watu, anahangaisha watu kabisa. Na yeye ndiye alikuwa anahubiri. Yeye ndiye alikuwa anahubiri injili. Yeye ndiye alikuwa anahubiri mpaka watu wanasema kwamba yes. Yeye ndiye alikuwa anafundisha mpaka watu wanasema kwamba hallelujah. Yes. Soma verse 8.
Kwa ajili ya kitu hiki nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Three times I pleaded with God, with the Lord, to take it away from me. Kinitoke. Si ya kwamba ile siku Sauli alianguka pale kwa mlango akienda Damascus, ati ndio sasa ndiye alikuwa anaokolewa. Alikuwa anafanya haya mambo wazito, lakini moyo wake ulikuwa unahuzunika. So he was pleading with God, how can you take this enmity from me? How can you take this particular thing from me? Kuna kitu ndani kilikuwa kinamsukuma. Sema amen. Kama hajafanya sikii mzuri. Na alikuwa anajua kuna kitu kinamsukuma. Hii kitu itanitoka lini ili niwe mjumbe wa Mungu? Itanitoka lini ili niwe mtu msafi? Itaniwacha lini? Kwa maana kama hajarepu wanawake asikii vizuri, kama hajakata wanaume asikii mzuri, kama hajafarakanisha watu kwa kanisa wakiomba kwa sinagogi asikii mzuri. So kuna msukuma aliyekuwa inamsukuma. Naye mara tatu alikuwa anaenda nauliza, Bwana, hii kitu itanitoka lini? Unaweza kuwa muombezi lakini kuna ujumbe ambayo hauwezi kutoka ndani. Wewe ni muombezi lakini kuna kitu kiko ndani yako, na kila mara na unakijua, na kila mara unaambianga Bwana, Bwana, si unitolee hii. Well, do you think mtu muongo ajui yeye ni muongo? Halo? Nataka kuniambia mtu muongo ajui ni muongo? Nataka kuniambia mtu akugonganisha watu ajui anagonganisha? Tena najua mzuri kabisa nimeenda kwa Karo, hii nimeongea na italeta shida, lakini wakati moto inakuja kwa Karo, naenda kwa mganga naambia Bwana, Bwana, Si unitolee hii kitu kama na kama sitakonganisha watu hakuna amani. Hii si nguvu zangu Bwana. This is situation that Paul was in. Salamia mwenzako kama analala, mwambie fungua macho. Mwambie fungua macho uone. Mwambie fungua macho uone. Fungua macho. Kuna kitu ndani yako. Verse 9, nimebakia mstari miwili. Verse 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, kwa maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu.
Ai.
Basi najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Woo! Hallelujah. Najisifia, Paulo anasema najisifia unyonge wangu. Kwa sababu wanyonge ndio ile kitu nilipewa inaweza kaa ndani yangu. Wanyonge ndio wanakaanga na hiyo kitu miaka mingi. Bwana asifiwe. Wanyonge ndio wanakaa. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in the weakness. The time that you are weak, the time that you are weak, oh hallelujah. Bwana asifiwe. The time you feel that you are weak, that is the time that the grace of Lord is moving on you. The time you feel that now you are weak, the power of the Lord is moving on you. And when you feel you are strong, then the devil is penetrating on your life. Sasa anasema ya kwamba, Baba, wewe mwanangu, ndani ya unyonge wako nguvu zangu zinakaa ndani yako. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Najua mtu anaweza kukosa kusikia injili, lakini hilo jambo mpaka asikie. Kwa maana hakuna mtu asiyekuwa na unyonge hapa. Wakati uko na unyonge, hapo ndipo Mungu anatumia ile unyonge wako kukuinua. Wakati uko ndani ya unyonge ndio Mungu anatumia ile unyonge kukuweka katika msingi ambao unastahili. Wakati unajipata kama unajiinua, unajikwaruza, hakuna kitu unapata mbele za Mungu. Therefore, I will boast all the more gladly about my weakness, so that Christ's power may rest on me. Nitajisifu sana kwa ajili ya unyonge wangu. Ndio sababu nguvu za Yesu Kristo zikae juu yangu. Verse 10.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufedhuli na misiba na ada na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
That is why for Christ I seek for like direct in wickedness, in insult, in hardship, in persecution, in difficulties. For when I am weak, then I'm strong. Woo. Amen. Wakati na angalia mzuri kabisa, ni wakati gani unaombanga? Ni nani huwa anaomba wakati? Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Ni wangapi hapa wakiwa na mfuko shilingi zake mzuri, hata amepata loan 50,000, 100,000, anaenda kwa nyumba. Amen. Anaanza kuomba. Bwana Yesu anasema ni asante, umeniinua, nimepata 50,000, nimepata 100,000. Leo Baba nashukuru, nasema ni asante. Ni wangapi? Ni wangapi? Lakini sasa ile 50,000 imekunywa maji. Sasa message zinaingia, you are supposed to pay this much on that date. Baba unikumbuke, Baba unikumbuke, Baba unikumbuke, unikumbuke Baba. So Paul says, on my weakness there is strength of the Lord. Amen. Oh, Bwana asifiwe. Sema amen. Na kama kuna naye ule aliomba baada ya kuapply loan 1,000 ikaingia kwa simu yake, pap, loan imeingia 100,000. Kabla hajafanya jambo lolote akafunga mlango na akaanza kuomba inua mkono.
Yes. So Paulo anasema mimi nitajisifu kwa unyonge nilio nayo, kwa maana unyonge unanifanya kuwa kukumbuka maombi. Unyonge unanifanya kukumbuka sala. Unyonge unanifanya kukumbuka hata kuimba nyimbo za maombi. Nasikia kwa nyumba, wewe ni Bwana wa mabwana, nayejua maisha yangu, nikikuita waitika, hadi nami nitakutukuza. Wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, unayejua maisha yangu, nikikuita waitika, na mimi nitakushukuru. Sema Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu. Hiyo ni saa moto umeweka kwa shule, nasema Bwana wewe nakutukuza. Bwana asifiwe. Hiyo ni wakati hali iko ngumu. Yes, Adongo niangalie mzuri. Lakini ukitaka kujua kwamba hii nyumba iko na pesa na wewe imepatikana, unasikia tembea tembea baba, tembea tukuone. Tembea baba, tembea. Tembea tembea baba, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea. Hiyo sio maombi, hiyo ni udukui. Lakini shetani ananyemelea 1,100. Lakini ujue wakati utakunywa maji lazima utapiga magoti, utafanya nini? Sasa Paulo anasema anajisifia unyonge ulimo ndani yake, kwa maana hiyo unyonge unafanya anakuwa na nguvu za kuomba. Unyonge unafanya anakuwa na nguvu hata za kutabiri. Unyonge unafanya anakuwa na nguvu za kumuinua Bwana. Yes. Praise God. Mebakia mstari miwili. Unyonge. Wakati uko ndani ya unyonge. Bwana asifiwe. Sema verse 11.
Nimekuwa mpumbavu, nyinyi mmenilazimisha. Kwa maana ilinipasa nisiwe na nyinyi, kwa sababu sikuwa duni ya mitume walio wakuu kwa lolote, japokuwa si kitu.
I have made a fool of myself, but you drove me to it. I ought to have been commanded by you, for I am not in the least inferior to the super apostles, even though I am nothing. Huyu mtu amejidharau, amejikuta katika hali ya kuhubiri Injili, lakini yeye mwenyewe anaona ya kwamba yeye si zaidi ya mitume waliotangulia. Bwana asifiwe. Sikia, nenda mstari wa mwisho.
Kweli ishara za mitume zilitendwa katikati yenu katika saburi zote, na kwa ishara na maajabu na miujiza.
That is my last verse. I preserved in demonstrating among you the mark of a true apostle, including sign, wonders, and miracle. True sign of a apostle. Sign ya haki ya mitume. Maajabu na miujiza ilitendeka. Paulo anasema ya kwamba alama ya uhaki ya utumishi wake inadhihirika kupitia kwa alama. Bwana asifiwe. Alama ya utumishi ulimo ndani ndio ilidhihirisha Uwezo wake, alama ya utumishi, alama ya utumishi. Umemaliza injili, alama ya utumishi. Praise God. Alama ya utumishi, alama ya utumishi ilimo ndani yake inamwambia kwamba you are a true pastor. Alama ya utumishi. There is something God planted in you that God wants that particular thing to be seen. The confirmation that wewe ni mitume. It is not about shouting. It is not about prevailing yourself mbele za watu, mimi ni mitume. Let the people discover themselves that you are a chosen servant of the Lord. And the people, and God will use those people to acknowledge you. Paul was not intended to be a servant, but they forced him through that power. They forced him to become a pastor. Then he considered himself weaker. He's not strong as the first mitume wa kwanza. Yeye amekuwa ni mnyonge, anajiona mnyonge, lakini hao wanaona ya kwamba Paulo anastahili kuwa mitume, kwa maana Mungu anafanya mambo ndani yake, mambo ya kupendeza. Sema amen. Can we all rise up?
Eh? Ah, amesema tuache.
Inua mikono yako kutoka madhabahu. Can somebody give me a very good worship song? Very good worship song. Can someone give us a very good worship song? Very good worship song. Very good worship song. Katika unyonge wako, katika unyonge wako, hapo ndipo Baba anakukuta. Katika unyonge wako, hapo ndipo unabarikiwa. Katika unyonge wako,
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu.
moyo wako, chunguza moyo wako.
Ee
Bwana anaweza.
Unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Hey.
Ee Mungu,
Jehova. Asante Roho Baba. Asante Baba.